Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa jibu hili la Zailisa kwa shabiki yake, ambapo shabiki amejitokeza kwa Zailisa na kumwambia kwamba imagine mtoto mdogo unaliwa na mzee. Imagine mtoto mdogo unaliwa na mzee. Na Zailisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mtu mzima dawa, unajua anayonipa huyo unayemuita mzee? Unajua anayonipa huyo unayemuita mzee? Njoo basi akukule na wewe. So baada ya kuwa ameandika hivyo, huyu akaja akasema kwamba ni kweli hapo anamla, ni kweli, anasema ni kweli hapo anamla hela tu huyo Manara, hata bao tatu hafikishi, kachoka hoi bin Taban. Huyu akaja akasema kikubwa anapumua, kwa sababu kwamba tunataka mambo kwa ushahidi, kwa sababu kwamba anachokupa umaarufu na pesa tu, baada ya hapo utamuacha afe na pressure. Huyu akaja akasema hata kama mtu mzima dawa waoni kama amemuoverdose. Huyu akaja akasema njaa ikifika kichwani ni shida sana. Kuna watu wanafata hadi vya uvunguni. Ile sharti ainame tu, ukishainama tayari wa kwako. Kwamba kuna watu wanafata hadi vya uvunguni, ile sharti ainame tu, akishainama tayari wa kwako. Yakaja akasema jamani, kwani ni uongo? Kwa sababu kwamba wasikudanganye mama, kula raha. Yakaja akasema kwamba waache, mbona bado wote vijana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kidogo kidogo tu pataanza kunoga. Yakaja kwamba toka lini Manara akawa mzee? Yakaja akasema ni kweli hapo anamla pesa tu. Yakaja akasema kwamba ajitokeze mshangazi, sitaki kujua ana miaka mingapi, ila kikubwa anakea. Yakaja akasema hii ni kali kuliko mkono mtupu wa ulambwi. Yakaja akasema kwamba anachopewa ni pesa tu, tafuteni pesa, mbona hawa viumbe hawana shido. Yakaja akasema kwamba mbona mimi huwa sifikishwagi kileleni jamani. Yakaja akasema mwe pole, kwa sababu kwamba du pole sana, kwa sababu kwamba kampe Manara kufikisha. Haya bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba kipofu kaona, yani mkogo ushukuliwe sana, yani mpaka mabinti wa mwaka 2000 mnakubali show za wazee. Akaja akasema kwamba huo wote uvivu tu wa kulima, akasema kwamba kazi ya hela. Akaja akasema kwamba hebu amka. Huyo akaja akasema pia kwamba sijui Haji kama ni mzee, ila wazee hapana jamani. Akaja akasema kwamba text error, anamaanisha njoo unikule na wewe. Akaja akasema kwamba nimelia sana, kwa sababu kwamba hiyo comment unaoitafuta si uandike na. Akaja akasema haya jamani, kaliwe si umeyataka, kwani lazima ucomment kwenye mapenzi ya watu? Kwa sababu kwamba hapo sio bule, kuna namna nahisi unaosubiriwa ni muda tu. Yakaja akasema kwamba mwacheni Zailisa furahia maisha yake ya ujana wake na mume wake wa ndoto zake. Yakaja akasema kwamba Haji Manara anampa nini? Tusiongopeane bwana, kwa sababu kwamba watu wazima ndio wanajua kuhonga na kukojo. Yakaja akasema kwamba kumbe vunja bei anakula mzigo. Hizo ni kutokana na zile voice za Nai. Kwa sababu kwamba Manara anampa nini? Hakuna mwanamke mwenye hisia za mapenzi na mzee, ni njaa tu na kukosa adabu. Yakaja akasema kwamba haya nenda sasa, unashindwa kufanya yako kazi kusema kwa wenzako, haya nenda kaliwe. Oya, stori nyingi ila muhimu kutafuteni pesa jamani, ndo kila kitu, it's easy if you have money. Yakaja sasa kwamba mzee gani unamwongelea hapo? Watu wanakuliwa na watu wana miaka 78 kwenda juu, sembuse Manara. Washaanza matusi haya, kwamba washaanza matusi haya, mwana kalitafuta mwana kulipata, we zombi haujui. Yakaja akasema hii ndo hasi na chanya yenyewe sasa. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba ni kama Zailisa ameingia kwenye mfumo vile, kwa sababu kwamba wewe endelea kumpa ki Akaja akasema kwamba Zailisa amewakomesha huo hata asiyekuwa na jeuri ya kukupeleka hata hapo Kibaha Sembuse World Tour, wivu tu huo. Huyu akaja akasema pia kwamba sema nini mzee hana polite, kusema na ukweli huwezi. Huyu akaja akasema ewe ndugu yangu unaiteseka na maisha haya ya dunia na kutaabika sana, napenda kukutia moyo kuwa na kukuambia kwamba ujasiri, ipo siku utakufa upumzike. Huyu akaja akasema ukifika umri wangu utanielewa kijana, kuna vitu fulani lazima twende shule. Yakaja akasema kwamba ni njaa tu zinawasumbua wadada, kwa sababu kwamba kabisa dadangu, wadada wa siku hizi hawataki saizi yao kisa pesa, kwa sababu kwamba kama ninyi mnavyopenda mishangazi, yani ngoma draw. Yakaja akasema sounds great, njaa zinakuwa nyingi sana, yani I know you, umeandika kweli kabisa. Ni mdada ambaye tumewalinana. Yeah, tumewalinana ndo nini mara kadhaa, lakini hapa labda naonyesha kwamba ni mdada ambaye tumeonana mara kadhaa, but hata vocha hukuwahi niomba, zaidi ni wewe uliniingizia bando. Hawa dada ambao leo ukichukua namba yake tu kesho simu inaharibika, ndo wanaishia kudhalilika. Kwa sababu kwamba sasa anapaniki wakati kaambiwa ukweli. Binti shule umemaliza 2015 unaliwa na mtu kamaliza 1986, huyu si mwalimu wako? Yakaja akasema ukweli gani unaumiza hapo mzee? Yakaja akasema kwamba wazee ndio wazuri, wanajali kila sekta, sio kijana kutwa heka heka, ubahiri ndio usiseme. Yakaja akasema nafundisha namna ya kukuza akaunti zote za kijamii. Huyu akaja mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba na bado mtoto mdogo anamtetea mzee. Huyu akaja akasema mbona mnaharibu biashara za watu? Kwa hiyo hiyo ni biashara za Zailisa, au sio? Kwa sababu kwamba anakupa yapi bwana we, njaa mbaya tu. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama umeongea ukweli. Huyu akaja akasema angebaki na makabila tu angeishia kwenda kidimbwi tu. Kwamba angebaki na makabila angeishia kwenda kidimbwi tu. Yakaja akasema kwamba wake za Manara wameenda wapi? Yakaja akasema kwamba mimi ndio mwanaume rijali Dar es Salaam nzima. Yakaja akasema kwamba na unajiita Butozi. Eti wewe ndio mwanaume rijali Dar es Salaam nzima alafu unajiita Butozi. Kwa sababu kwamba toka lini Manara akawa mzee? Si twamuona baby boy. Yakaja akasema pia kwamba huu sasa ndio ubaya ubwela.